Timu ya JKT Tanzania Sports Club imeahidi kuendeleza wimbi la ushindi kwa mechi zake tatu zilizobaki kwenye ligi daraja la kwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Africa Lyon utakaopigwa kesho kwenye uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo, huku michezo mingine ikiwa ni kati ya Friends Rangers na Mshikamano. Timzo Kalugina ana taarifa zaidi.
Ni katika makao makuu ya timu ya JKT Tanzania, timu ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza baada ya kushushwa katika ligi kuu msimu uliopita. Kwa hivi sasa timu hii inaongoza kundi A ikiwa na pointi zake 28, ikifuatiwa na timu ya African Lyon ambayo iliwahi kuonja katika ligi kuu ikiwa na pointi 21, lakini timu ya Friends Rangers ikiwa na pointi 19, wakati Kiluvya ikiwa na pointi 17. Timu zote hizi bado zina ushindani mkubwa wa kuweza kupanda kwenye ligi kuu.
Sisi mkakati wetu ni kuweza kushinda, na sisi mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kwanza tukijiwekea rekodi na tukionyesha kweli kwamba tumerudi kuweza kushindana, na pia itakuwa ni kuonesha kwamba tunarudi kwenye ligi kuu huku tukienda kuwa washindani na sio kwenda kushiriki. Kwa hiyo sisi kila mchezo kwetu ni wa muhimu, kwa sababu michezo ambayo imetufanya mpaka tuonekane kwamba tumepanda daraja ni toka mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ina maana mpaka mchezo wa mwisho itakuwa ni sehemu ya sisi kuweza kuwa tumepanda daraja. Kwa hiyo sisi michezo yote ni sawa toka mchezo wa kwanza mpaka wa mwisho. Spirit ni ile ile.
Pengine labda mwenyekiti, tueleze ni uwanja gani mtakaotumia mara baada ya kupanda ligi kuu?
Na uwanja ambao tutautumia ni ule ule ambao tumekuwa tukiutumia katika michezo ya ligi daraja la kwanza. Uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo ambao unafahamika kama uwanja wa Mbweni. Ukisema Mbweni ndio watu wanaelewa. Kwa hiyo sisi tutautumia uwanja ule, japo tulianza kuuandaa na wakati huo ligi ikawa imefika. Kwa hiyo ukiutizama unaona bado haujakuwa katika hadhi ya kuweza kuutumia katika ligi kuu. Tumejipanga kuandaa uwanja ambao utakizi vigezo. Kwa hiyo huu ni sehemu ya mchoro. Mchoro umeshaandaliwa ambao utakuwa na facilities nyingi. Mbali na ule uwanja ambao utatumika kwa ajili wa mpira wa mguu, lakini pia kutakuwa kuna indoor stadium ambayo itatumika kwa michezo mbalimbali.
Benchi la ufundi, wachezaji wote kwa jumla wako salama, hakuna majeruhi hata mmoja, vijana wamejiandaa vizuri. Tuna mchezo kesho, ni mchezo mgumu kwetu. Tulijiandaa kucheza mchezo 14 ya ligi, miongoni mwa michezo hiyo ni mchezo wa kesho dhidi ya African Lyon. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tutaendelea kufanya vizuri. Tunajiandaa kucheza Premier League, na Premier League ni ligi ndefu, msimu unaokuja takriban timu 20. Ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na uwezo mkubwa wa kukusanya alama nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukusanya alama nyingi kwenye mchezo, lakini pia tunaenda kujifunza kushinda michezo mingi kwa mfululizo.
JKT wameahidi mwendo ni ule ule, hata watakapoingia ligi kuu kichapo kitaendelea. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba tayari wameshaanza harakati za kujenga uwanja, jambo ambalo shirikisho la soka ulimwenguni FIFA linahitaji timu zote zinazoshiriki ligi kuu kuwa na viwanja vyake. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.